Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Unaambiwa nyota ya mchezaji wa Kitanzania anayecheza soka la kulipwa katika bara la Ulaya anayefahamika kwa jina la Mbwana Ali Samatta inazidi kung'aa katika klabu yake ya Fenerbahce ya nchini Uturuki. E bwana, kama unamkubali Mbwana Samatta usiache kulike tu chini hapa kwenye video yetu, like hapo chini ili tuende sawa. Ifahamike siku ya leo tumeweza kuishuhudia timu ya soka ya Fenerbahce ilikuwa ikikamilisha mchezo wake wa mwisho wa mzunguko wa kwanza, ambapo Fenerbahce walikuwa nyumbani wakicheza dhidi ya Kayserispor, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa timu ya soka ya Fenerbahce kuibuka na ushindi wa goli 3-0, moja ya ushindi mnono sana ambao Fenerbahce wameweza kuibuka nao wakiwa nyumbani na ukiwa ni mzunguko wao wa mwisho katika raundi ya kwanza. Ifahamike tumeona timu ya soka Fenerbahce katika kipindi cha kwanza waliweza kuhangaika huku na huku kuhakikisha kwamba wanapata bao, lakini kupitia kwa Mame Thiam, moja ya mawinga hatari sana, kaisaidia timu ya soka ya Fenerbahce kupata bao la kwanza katika dakika ya 20, Msenegal huyu Mame Thiam. Lakini kwa upande mwingine dakika ya 51 kipindi cha pili, Popa Mbwana Ali Samatta, moja ya wachezaji ambao wanang'aa sana katika nchi ya Uturuki, akaisaidia timu ya soka ya Fenerbahce kupata bao la pili katika dakika ya 51 akimalizia pasi safi kutoka kwa Mame Thiam, ambapo tukashuhudia Mbwana Ali Samatta aliweza kutoka katika dakika ya 77, nafasi yake kuchukuliwa na Papiss Demba Cisse, na Papiss Demba Cisse baada ya kuingia tukamshuhudia akaweza kuisaidia timu ya soka ya Fenerbahce kupata bao la tatu na kufanya mchezo huo kumalizika kwa Fenerbahce kuibuka na ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Kayserispor, ambapo tunaona baada ya timu ya soka ya Fenerbahce kuibuka na ushindi mnono huo, tunaona kikosi cha Fenerbahce kwa sasa kinakamata nafasi ya pili kikiwa kimecheza michezo 20 huku wakishinda michezo 13, kudraw michezo mitatu, kupoteza michezo minne, na magoli ambayo ameshinda ni magoli 42 na amefungwa magoli 23, na jumla pointi walizonazo ni pointi 42 na zinafanya kukamata nafasi ya pili, huku anayeongoza ligi na Besiktas, ambapo Besiktas yeye mwenyewe amecheza michezo 20, ameweza kushinda michezo 14, amedraw michezo miwili na kupoteza michezo minne sawa na Fenerbahce, lakini kwa upande wake yeye ana pointi 44. Sasa unavyoambiwa takwimu za mchezaji wa Kitanzania Mbwana Ali Samatta katika mchezo wake huu wa mwisho wa mzunguko wa kwanza, ambapo tumeona Mbwana Samatta ameweza kucheza dakika 77, unamwambiwa amechezewa faulo moja, na ukiangalia ameweza kugusa mipira mara 41, na ukiangalia pasi alizopiga ni pasi 23 na asilimia pasi zake ni 88. Unavyoambiwa ameweza kupiga mashuti mawili ambayo yamelenga langoni na shuti moja likamsaidia kupata goli lake la goli la pili na kuisaidia Fenerbahce kuibuka na ushindi wa goli 3. Lakini kwa upande mwingine Mbwana Ali Samatta katika ligi ya Uturuki basi ana goli 4 na zinamfanya goli hizo 4 kukamata nafasi ya 11 katika msimamo anaongoza kwa magoli katika ligi ya Uturuki. Anayeongoza ana goli 9. Fahamu kwamba tunaona timu ya Kayserispor baada ya kupoteza mchezo huo basi wao wameendelea kubaki nafasi ya 17 wakiwa wana alama 19, na tunaona mchezaji wa Kitanzania Mbwana Ali Samatta siku ya leo ameweza kuscore na average yake ukiangalia ni 7.5 kati ya 10. Yani mchezo wa leo Mbwana Samatta amepata alama 7.5 kati ya 10, yani amepoteza tu alama 2.5 kumfanya awe 10 kabisa. Na man of the match ameweza kuibuka Mame Thiam ambaye ameshinda goli pamoja na kuassist, lakini katika mchezo ujao huenda tukamshuhudia Mesut Ozil, mchezaji wa Arsenal ambaye ameweza kujiunga na Fenerbahce akitokea Arsenal. Watu wengi wanataka kuona combination ya Ozil na Mbwana Ali Samatta. Je, Mbwana Ali Samatta atashinda sana? Kwa sababu ukiangalia Ozil ni mfalme wa kuassist, kwa hiyo watu wengi wanatamani kushuhudia hiyo combination. Na siku ya leo Ozil alikuwepo uwanjani akimtazama Mbwana Ali Samatta akifanya yake langoni. Tuambie kwa upande wako wewe unamkubali Mbwana Ali Samatta kwa asilimia ngapi na unamtakia mafanikio gani? Tuambie katika session ya maoni. Asante, bye bye.